Tunaweza tukatatua matatizo ya wanawake, wasichana, dada zetu wapendwa kwa 80% ya hormone imbalance, homoni kutokuwa sawa. Leo hii kupitia video tunatatua matatizo ya wanawake, ya dada zetu kwa 80% kupitia vyakula hivi. Nasema 80%, yani ipite siku kwanza, hata kama dada haumwi tatizo la hormone imbalance, kutokula vyakula hivi ili kuweza kukinga mfumo wa uzazi. Kwa 80% tunatatua matatizo ya mfumo wa uzazi ya hormone imbalance, uvimbe kwa 80%. Naitwa Dr. Chris, niko chini ya Wizara ya Afya ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lengo ni kusaidia jamii yetu na kupunguza bajeti ya Wizara ya Afya katika serikali. Vyakula aina vyenye madini ya selenium. Selenium ni madini ambayo yanahusika kutengeneza hormone. Selenium they are used in the production of reproduction hormone kama estrogen, progesterone pamoja na testosterone. Madini ya selenium ni madini ambayo yanatumika kutengeneza vyakula vya hormone. Watu wengi wamepata matatizo ya hormone balance, wanapewa dawa, kemikali, tiba asilia. Kumbe watu wanahitaji madini ya selenium, ambapo madini ya selenium yanatumika kutengeneza homoni katika mfumo wa uzazi ili kuleta usawa. Na watajia vyakula hivi vya madini ya selenium. Kila dada kwanza na kila mwanamke anabidi aipate hii video. Kila mtoto wa kike yoyote yule inabidi aipate hii video, kwa sababu vyakula hivi ni vyakula ambavyo vinatatua tatizo letu. Madada zetu wamejaa sana hospitalini, na leo tunawapunguza kuanzia leo, na hata ambao bado hawajapata tatizo la hormone imbalance na homoni kutokuwa sawa pamoja na uvimbe hawatopata tena kupitia hii video. Hakikisha kila mwanamke anajua hivi vyakula. Hata wewe kaka, tuwasaidie dada zetu wapendwa. Vyakula vinavyoongoza kuwa na madini ya selenium kutengeneza homoni ni vyakula vile vile ambavyo unakuta wanaume wengi tunaambizana kwenda kula kusaidia mfumo wa uzazi, ni vyakula vya baharini. Vyakula vya baharini vina wingi sana ya madini ya selenium. Selenium S, kwa herufi moja moja ni S E L E N I U M. Ukitaka kuyafahamu vyakula vya baharini, inamaanisha vyakula kama vile ngisi, pweza, prawns au uduvi. Vyakula vya baharini vyote vina madini ya selenium mengi sana. Kuna zile tetesi unakuta wazee wa pwani, hata sisi wenyewe wanaume unakutaga mtu akiwa anakula pweza tunataniana, ah, vipi una mke wewe? Kumbe ni kwa sababu vyakula vya selenium vina madini ya selenium ambayo ndio madini pekee yanayotengeneza mfumo wa uzazi, homoni za mfumo wa uzazi. Kwa wanawake, naombeni tuongeze pamoja na wanaume kula vyakula vya baharini kwa ajili ya kutatua matatizo ya mfumo wa uzazi. Naomba hii video imfikie kila mwanamke, kila dada. Tunaweza kutatua matatizo ya mfumo wa uzazi ya homoni imbalance, homoni kutokuwa sawa kwa 80%. Naitwa Dr. Chris, nilikuwepo na nitaendelea kuwepo, na niko chini ya Wizara ya Afya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kuomba dada yangu mpendo, ukipita sehemu popote ukuta vyakula vya pweza, hakikisha unaacha hata jelo yako pale upate vile vyakula. Ni muhimu sana kutengeneza hormone balance kwa 80%. Pia vyakula vya baharini vina madini ambayo yanasaidia kuyeyusha uvimbe wa fibroid, endometriosis na PCOS. Madini hayo yanaitwa madini ya iodine. Iodine. I herufi yake ili uweze kutaka kusearch zaidi ni I O D I N E, iodine. Yanapatikana vyakula vya baharini ambavyo vinahusika moja kwa moja kuyeyusha uvimbe ndani ya mwili. Tunakutana na watu wengi wanatuambia mara tumie hichi, kula hichi, kwa sababu hii, kwa sababu hujakutana na daktari wa nutrition wa vyakula kama sisi tuko wachache. Naomba kila raia video hii mwanamke iweze kufikia. Na naitwa Dr. Chris, niko chini ya Wizara ya Afya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napatikana Mlimani City, kliniki yetu tuko Mlimani City ndani nyuma ya jengo la Home City Block 4. Ndiyo ndugu zangu, tunasaidia jamii kupitia virutubisho tiba. Tiba ya kwanza Mwenyezi Mungu ni chakula na sio kinginecho. Watu wanapiga mpaka operation kisa tu wajui, kisa tu mtaalamu hajui cha kukwambia ule nini, kwa sababu hajasomea kuhusu vyakula. Watu wengi tunakutana na madaktari wengine ambao wengi wanakutana na medical doctor, yeye ana nia nzuri kabisa na kusmailia, anataka kusaidia, lakini sasa ile tatizo lisofiki kwa dawa, nasofika kwa chakula.
Ndio maana Mwenyezi Mungu anatumia watu hapa hapa duniani kusaidia na kutibu wengine. Asante sana, asante sana.